Makofi mazuri kabisa kabisa.
Amina.
Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya.
Yes, Lord.
Na shukrani kubwa sana mbele za Mungu kumwona mtumishi wa Mungu Gabriel Kiko kutoka kule Kongo yuko nyumbani mwa Bwana.
Yes, Amina.
Hayo makofi yako ni dhaifu sana.
Hey.
Ongeza makofi kwa mtumishi wa Bwana.
Amina.
Haleluya.
Yes, Mama.
Lakini pia moyo wangu umefurahi sana kumwona mtumishi wa Mungu Dickson kule Kigamboni yuko nyumbani mwa Bwana.
Yes, Amina.
Haleluya. Mama yetu Mama Lucas yuko nyumbani mwa Bwana. Wangapi wamemisi jamani?
Tayari. Hey.
Yuko nyumbani mwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Asante sana. Natambua kwa wachungaji wote wazee wa kanisa, lakini pia nitambue uchungaji wa mtumishi wa Mungu mnyenyekevu kabisa, mwenye roho wa Bwana, mtumishi wa Mungu Boaz na mke wake. Jamani hawa watu.
Yes.
Oh, haleluya. Jamani, wokovu bado upo, hawa wameokoka.
Yes.
Hawa wameokoka. Pigie makofi jamani.
Amina.
Boaz mtumishi wa Mungu, nakushukuru kwa mke wako. Yaani tulikuita hapa usikate, yaani uje tu. Yaani uje, tunakupenda, uje tu, uje tunakupenda. Tunaona tunabarikiwa, ukiimba mbingu zinafunguka, muona Bwana, yaani ubarikiwe. Na mke wako mzuri kabisa, abarikiwe sana. Anayepiga magoti wakati unaenda kwenye huduma anakuombea. Mungu akubariki sana. Karibu sana Mlima wa Moto. Haleluya. Nitambue uwepo wa watu wote, wazee wa kanisa wote ambao mko hapa. Nashukuru Mungu. Mungu awabariki sana sana sana. Karibu kiongozi wa ibada. Haleluya.
Mshangilie Bwana Yesu makofi matamu. Mshangilie Bwana Yesu Bwana we. Lakini tutambue uwepo wa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo nyumbani mwa Bwana. Sijui kama unaelewa kama kuna uwepo wa Bwana na Yesu Kristo nyumbani mwa Bwana. Haleluya.